Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Nilizungumza kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu naambia Mheshimiwa Rais yeye ndo kulikuwa kuna viongozi wengi wamepita na watu wamefanya mambo mazuri tofauti tofauti kwenye sanaa, lakini yeye kwenye awamu yake kuamua kusisitiza na ili ifanyike ni heshima kubwa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni, tupata wasaa wa kukutana tukazungumza kabla ya tuzo kwenda, na tuliongea vizuri sana, na mimi nilimueleza maoni yangu. Cha kwanza nilimwambia sikuwa bado na imani na tuzo, nilikuwa mwazi, nikasema labda nizione mbele zinaendaje, zina uhalisia kiasi gani. Kwa sababu mara mwisho nitakwambia ukweli, tuzo za Tanzania sababu ya kufa kwa sababu mimi nilinyimwa tuzo, akapewa watu wengine ambao mimi nilikuwa nastahili. Kwa tuzo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yani ilitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini. So kutokea pale sababu ya tuzo kufa, I was the reason, kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamaindi, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza, nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake. So nikapata wasaa kuongea na Mheshimiwa Waziri, nikamwambia Mheshimiwa Waziri una nia njema na Mheshimiwa Rais ana nia njema sana, lakini wakati mwingine watu wa chini wanaharibu. Nikamwambia mziki ni biashara. Mimi naweka hela nyingi kwenye promotion, kwenye kupromote kazi yangu. No, sio millions, billions of money naweka katika kupromote kazi zangu. Shoot video moja ya 50,000 USD, 100,000 USD. So inawezekana mtu mmoja kwa kauli yake tu labda akasema kama nyimbo bora sio fulani au sijui nini, yaani mtu anaweza akabadilisha investment yake yote akaiua kwa kitendo cha dakika moja tu, kwa sababu chini kulikuwa kuna watu ambao bado sina siwaamini bado. Nikamwambia pengine
Kwa hiyo unataka mfumo mzima ubadilishwe na kuwe na uwazi wa kutosha.
ilikuwa kutazama, siwezi kujua sasa hivi kuna mfumo gani, lakini pengine tunapoenda mbele tukitazama tutaona pengine kuna mabadiliko ambayo yanaridhisha, ila kwangu mimi nilikuwa mwazi kwamba muziki mheshimiwa ni biashara ambao unaweka hela nyingi sana, yaani una invest. Angalia, nimetoka Tanzania nimekuja Uingereza kufanya media tour kwa sababu ya EP yangu for najua nimeweka ngoma kali, EP nafanya imetoka tu imekuwa number 1 kuanzia 1 mpaka 10 kwenye YouTube, 1 mpaka 10 kwenye Apple Music, 1 mpaka 10 kwenye Subumpe platform zote. Alafu inawezekana mtu mmoja akawa na husuda tu na mimi, ikatengenezwa category ya best EP, alafu mtu akasema best EP sio kampa sio shalenga. Yaani unajua ile anaua biashara yako yote kwa sababu mtu anaonekana ilikuwa ni trash. So nilikuwa nataka kuhakikisha uaminifu. Japo aliniambia uaminifu utakuwa ni mkubwa sana, na tumeangalia tumeona vitu vinabadilika. Lakini apart from that nitakuwa mwazi. Natamani sana kuwa miongoni mwa wasanii ambao tunaleta maendeleo ya ukuaji wa mziki kimataifa, lakini sitamani kuonekana kuwa bora kuliko msanii mwenzangu wa Tanzania. Nadhani hiyo ni key ya kwanza. Yaani mimi kushindana na mwanamuziki wa Tanzania, hata kama nitashinda, mwisho wa siku soka nimemsaidia yule. Kwa nikishinda yule sikaumia, nimemharibia biashara yake. Lakini natamani sana niwe mwanamuziki ambaye natoka nje kimataifa, yani nahangaika kukuza muziki na muziki ukue, nishirikiane na wanamuziki wenzangu kukuza muziki wa Tanzania na sio kuonekana bora zaidi ya mwanamuziki wenzangu wa Tanzania.
Lakini unasema mcheza kwao hutuzwa bwana, wanatakiwa wakutuze ukiwa nyumbani.
Ya kweli wanapoona nastahili kutunzwa watanitunza. Kama juzi waliona labda nastahili kutunzwa, walinitunza, walinipa tuzo ya heshima, nashukuru. Walinipa tuzo ya heshima, lakini naona kama sasa hapa mimi kwenda Diamond tutashindana sasa. Diamond category moja nashindana mimi na Mbosso. Unajua hivyo Mbosso sasa ni at the end, at same time natakiwa nihakikishe kama Mbosso anatoka Tanzania anavuka kimataifa. Same time natakiwa niende sasa mimi kushindana na naona kama sio vizuri, yani naona hivyo. Alafu ukiangalia kuna sikuwa na uhakika na umakini wa hizo vitu. Unajua vitu vinaleta chuki.
Kwa hiyo ukihakikishiwa na ukajiridhisha utakuwa tayari kuingia kwenye tuzo za nyumbani.
Ukiweka utaratibu mzuri nafikiri nikihakikishwa, sijui itaongeza management labda pengine. Lakini unajua ilivyo, mimi nitakwambia ukweli. Nitakupa mfano. Mimi kwenye media yangu nyumbani nimekataa kuweka top 10. Sijaweka top 10 wala top 20, top nini, kwa sababu zinahitaga maneno. Yaani mtu zinahitaga, yani kuna vitu vinakuwa sio sawa. Yaani kuna watu ambao wanatakiwa umakini sana. Yaani kwenye swala la tuzo, kumtuza mtu inatakiwa mtu aangalie fact, kwa sababu mtu, nilisema kitu kimoja, nimemwambia sisi Wasafi tuko makini sana kwenye biashara ya muziki. Yaani muziki tunaupa thamani, tunautreat kama biashara. Hatufanyi, yani tunahakikisha tunajisajili, tunahakikisha tuna, yani kila kitu. Sasa ilitoka masuala ya mirabaa, nakupa mfano. Kutoka mirabaa kwenye mirabaa, kwenye top 10 ya mirabaa hakuna msanii hata Wasafi. How does it even make sense? Unasemaje katika top 10 hakuna msanii wa Wasafi?
Hivi unataka uniambia kuna msanii Wasafi kwenye miraba kuuza nyimbo muziki Tanzania? Ina maana timu iliyokuwepo chini inamwangusha waziri. Ina maana kuna timu ambayo haikuwa sahihi. Alafu unakuta kwamba kwenye selling zote sisi ndio tunaongoza. Nauliza, mnachukua takwimu kutoka wapi? Kutoka takwimu kutoka kwenye mitaani, kwa sababu ukienda kwenye digital platform tunaongoza. Mitaani tunaongoza. Asimaanishi kama hakuna wengine wanafanya vizuri. Lakini huwezi kuniambia hakuna msanii wa Wasafi katika top 10, afu kuna wasanii wengine. Sizungumzi kwa ubaya. Kuna msanii mmoja nimeona amewekwa pale anasema, "He, hata huyu katuzidi sisi Wasafi wote." Yaani unajua kabisa sasa ukiongea utaonekana mbaya. Utaonekana Diamond yeye ajifanya ni mkubwa kuliko wengine. Lakini uhalisia haukuwa sahihi.
Wanaonyesha na takwimu au wana?
Nikasema make sense, nikwambia tatizo ni nini? Niliwauliza nikasema mnachukua takwimu zenu kutoka wapi? Kwenye vyombo vya habari. Nikauliza vyombo vya habari. Mimi naamini chombo vya habari. Kila chombo kinalipa 500,000 kwa mwaka. 500,000, TV inalipa 500,000. So nikwambia kuna vyombo vyote. Ukisema ati kuna mtu ali raise point ya kwamba hiyo Wasafi apigwe katika vyombo vya habari. Vyombo vya habari viwili ndio vipigi kazi zetu. Vyombo vya habari viwili ndio vipigi kazi zetu. Tanzania kuna vyombo vya habari zaidi ya 100. Kwa hiyo nataka uniambie ni vyombo viwili ambavyo vinalipa 500,000 tano saa labda la milioni au wakichanganya na TV zao milioni 4, ukasababisha sisi tusionekane kwenye top 10. Does not make sense. Yaani kitu ambacho kiingia kwenye kichwa, alafu muziki ni biashara, tunaweka hela nyingi, a lot of money, tunaweka fedha nyingi. Kwa hiyo unapotokea kitu kama kile, kwanza unaharibu na destroy brand yote ya Wasafi. Yaani unaua biashara yangu. Kwa hiyo nilizungumza vizuri na Mheshimiwa Waziri, nikamwambia tazama kitu kama kile kilivyotokea. So muona huku ilikuja feedback mbaya sana. Wasafi wameisha, hamna kitu, mraba hamna. Ukiposti kitu unaposti kazi yako mpya, mtu anakuandikia hivyo, mmekosa hata mraba, sio na muziki nyie. Sasa vinakuwa havikasa. Alafu nakwambia kweli, a day before that Rayvanny alikusanya mraba wa Tetema wa milioni 200 na kitu, 100,000 USD. Sasa nikasema mtu anamwambia yupo katika top 10 ambayo wanaongoza wafiki hata milioni 10 sio milioni 20 kuchukua. Wakati mtu kakusanya mraba wa milioni 200, unasema vipi watu kwa nafikiri labda nia nzuri, na nadhani tulichokuwa tunatafuta ni nia. Tumepata nia nzuri ya rais, tumepata nia nzuri ya waziri, na nitaongea fact kwa ukweli kabisa. Waziri wa sanaa na michezo sasa hivi ana nia nzuri sana. Mimi nilikuja nimezungumza naye sana. Unamuona mtu ambaye huyu ana nia kufanya kitu. Lakini mwanzo alikuwa nadhani ile timu, na akanihakikishia akasema sasa hivi timu tunaweka kuwa sawa, na namwombea kwa Mwenyezi Mungu aiweke timu sawa, kwa sababu muziki ni biashara kubwa.
Kwa hiyo ikiwa sawa utashiriki.
Ikiwa sawa, tangaa namna ipi inafaa kuwa sahihi ya kushiriki kiwa haki kabisa. Mimi nitakwambia ukweli, mimi natamani sana kuwawezesha wanamuziki tofauti tofauti, sio tu Tanzania, sehemu tofauti tofauti, kwa pamoja tukue. Wakati mwingine najisikia unyonge kuona kama kushindana na mtu. Mimi natamani nitoke hapa nishindanishwe na mwanamuziki wa nje ya Tanzania ili kuleta heshima na sifa katika taifa la Tanzania. Sio mbaya kushindanishwa, hata wanamuziki wa Marekani wenyewe kwa wenyewe wanashindanishana. Ila naona sisi soko letu halijakuwa bado. Tuna mtihani mkubwa wa kukuza soko. Alafu tuzo zinaleta sometimes pia maneno, zinaleta chuki, zinaleta vitu.
Kwa hiyo wasiwasi wako ni kuwa kama unaweza ukashiriki ukawa wewe tu ndio unashinda.
Siyasema hivyo, lakini I feel like of course najua kushinda nitashinda. Na sionge wake ni tuongee na ukweli, tuongee kushinda najua nitashinda. Tuongee fact na ukweli. Kushinda najua nitashinda, sio kidogo sana. Naamini hiyo katika Mwenyezi Mungu. Na naamini kabisa kwamba nafanya kazi nzuri, na watu wengine sometimes wanasemaga, unajua Diamond ni mjanja sana kufanya biashara. Huwezi kuuza bidhaa mbovu. Mtu anakuambia Diamond unajua mfanya biashara sana. Juzi kuna watu waliona kwenye posti zangu wakati niko huku nafanya media tour, wakasema, unajua huyu mjanja sana, unajua sana kufanya biashara. Sifanye biashara tu ya muziki. Kwanza nina talent. Nilianza kuwa na talent. Kwa sababu wakati nimeanza sikuwa na fedha. Nilitoa naenda kamwambie, nikatoa Mbagala, nikatoa nitarejea, watu wakapenda talent yangu. Alafu talent yangu sasa nikaamua kuiwekezea. Na nimewekezea katika misingi ya kibiashara kama biashara. So mimi siendi tu na biashara, mimi nina talent. So of course nitashinda.